Mheshimiwa Spika, kuna zaidi ya spishi 500 za miti ya mikaratusi duniani. Sisi Tanzania kupitia TAFORI imeruhusu aina 25 za miti ya mkaratusi ili kupata fursa mbalimbali zitokanazo na aina hii ya miti ya mkaratusi hasa kwenye viwanda vya mazao yaliyosindikwa. Mheshimiwa Spika, hata hivyo serikali kupitia taasisi ya utafiti wa misitu nchini TAFORI inaendelea na utafiti wa kina wa miti hii ili kujua taarifa za kitaalamu pamoja na ushauri kuhusu athari za kimazingira. Mara baada ya tafiti kukamilika, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano Mazingira pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii zitatoa elimu kwa wananchi kuhusu miti ya mikaratusi.
Kwa kuwa taarifa za kitaalamu zinaonyesha miti hii ya mikaratusi inatumia lita 15 mpaka 20 kwa siku kwa mti mmoja, na tafiti zipo na zinapatikana. Je, serikali iko tayari sasa kuhudumia miti hii kwa kutengeneza skimu maalumu za kumwagilia miti hii wakati wakiendelea na mchakato wa kufanya utafiti? Swali la pili, kwa kuwa bado serikali haina taarifa za utafiti wa athari za miti hii, je, serikali iko tayari kupokea tafiti za watu binafsi ambazo ziko nyingi zimefanyika kuhusiana na madhara na athari za mti hii ili ziweze kuzitumia kama tafiti rasmi za serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli hata sisi Wizara ya Maji, Wizara ya Maliasili na Mazingira tumegundua kwamba ipo baadhi ya miti ambayo inatumia na inakunywa maji mengi mpaka kufikia hatua ya athari ya kupunguza vyanzo vyetu vya maji na hatimaye kupotea kabisa kutokana na miti hiyo ilivyo. Na miti hii tumegundua iko katika species tofauti, maanake species zipo nyingi, aina za miti hii ipo nyingi. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, hata ukiangalia mikoko kama mikoko, watu wengi wanafahamu mikoko ni ile ya baharini tu, lakini ipo mikoko zaidi ya species 20 na hii nayo yote inatumia hayo maji. Lakini mwambie tu kwamba mpango na ushauri ambao mheshimiwa ametushauri wa kuandaa skimu maalumu, hili jambo lipo katika mipango yetu ya wizara na tayari tulishalifikiria, na nimwambie tu mheshimiwa kwamba asiwe na wasiwasi, tunakwenda kuondosha ama kupunguza changamoto hii. Ingawaje serikali tunahimiza watu wapande miti ya aina tofauti ili kunusuru mazingira yetu. Lakini chengine Mheshimiwa Spika, serikali ipo tayari kupokea tafiti kutoka taasisi za serikali, kutoka taasisi za watu binafsi, ili lengo na madhumuni kuondosha changamoto hii. Na tumekuwa muda mwingi, wizara nyingi tumekuwa tukipokea tafiti hizo. Kitu cha msingi tunachokitaka, tafiti zifuate utaratibu na mwisho zitoe mapendekezo nini tufanye kama wizara ili kuweza kuondosha changamoto hiyo. Lakini kama wizara tupo tayari kupokea hizo tafiti Mheshimiwa, nakushukuru.